Siku moja baada ya sikukuu ya Krismas, waumini wa makanisa ya Umoja wa Makanisa ya Kikristo Kanda ya Nyakato wamekutana kwa ibada ya pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa katika kanisa la Anglikana Nyakato jijini Mwanza. Kiongozi wa ibada hii ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Kanda ya Nyakato, Mchungaji Simon Chem. Anatumia ibada hii kuwaasa waumini kutumia siku hizi kutafakari juu ya maisha yao kiroho.
Ambaye tunamhubiri ana uwezo, ana mamlaka yote, na ndio maana tunaweza kuomba habari ya pepo, pepo toka kwa jina la Yesu, pepo akapiga kelele.
Aidha, anakemea kushamiri kwa tabia zisizo na nia njema katika jamii, huku mratibu wa ibada hii akieleza juu ya tija ya kukutana na kuabudu kwa pamoja.
Na mapenzi ya jinsia moja. Mungu hakufanya namna hiyo. Hata alipomuumba wanaume kwenye bustani ya Edeni, alimuumba Adamu, baadaye akamwona hana msaidizi, akamtafuta Eva. Tunamuona hapa maandalizi ya kuzaliwa Yesu Kristo, anatafuta kwanza mwanaume, baadaye anamtafuta mwanamke.
Naitwa David Mutayomba, ni katibu wa umoja huu wa madhehebu ya Kikristo kanda ya Nyakato. Tumeandaa umoja huu kwa sababu kama mwili wa Kristo lazima tuwe na nafasi ya kukutana pamoja. Neno la Mungu nasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Tunayo madhehebu 14 yanayounda huu umoja wa kanda ya Nyakato, wakiwemo wenzetu wa AIC, Moravian, KKT, Anglican, Baptist, RC pamoja na Mennonite. Kwa pamoja tunaunda umoja wa madhehebu ambayo tunayo makanisa 14 na tunakuwa tunafanya ibada zetu za umoja. Malengo makubwa ni pamoja na kukutana pamoja, ikiwa ni pamoja na kuombea taifa kama ambavyo tumefanya leo, na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na ibada nzuri, mwitikio mkubwa, ibada yenye nguvu za Mungu, na tunamwamini Mungu kwamba taifa letu limepona kwa kuliombea, na Mungu aendelee kutubariki sana.
Baadhi ya viongozi toka madhehebu mbalimbali wamepongeza utaratibu huu kwani unasaidia kujenga urafiki licha ya imani zao tofauti wanazoziamini.
Pale wanapokusanyika watoto wa Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, inaleta baraka na furaha katika maisha yetu, kwa sababu ndio umoja ambao Mungu mwenyewe aliutaka, hasa Yesu alipokuwa akiwaaga wanafunzi wake kwamba waweze kuwa na umoja na umoja huo uweze kudumu na kuzaa matunda. Kwa hiyo ni maandalizi yanayotufanya baadaye hata tukienda baada ya maisha haya tuweze kuishi kule mbinguni kwa furaha,
Yesu alizaliwa vile kama malaika Gabrieli alitumwa kwa Mariamu mwezi wa 6 na maana.
bali ni wale waliotenda mema katika maisha yao wanaweza kuishi katika ufalme huo wa Mungu.
Ibada hii kwa kweli kwangu mimi imenigusa na imenitia moyo na kunisaidia, na hasa katika maisha ya kiroho. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunaona ni upendo wa Mungu ambao tupenda wanadamu, ambapo tulifanya dhambi lakini Mungu akamtuma Yesu Kristo azaliwe kwa ajili yetu sisi ili kutukomboa. Kwa hiyo tunapata ukombozi kwa kuzaliwa Yesu Kristo. Katika sikukuu ya Krismasi na tunapoendea mwaka mpya, ninaomba mimi binafsi Mungu anisaidie maisha yangu ya kiroho zaidi kumwishia Mungu, na pia Watanzania wote. Kama Watanzania tunapaswa kumrudia Mungu. Imani yetu iongezeke zaidi, tumrudie Mungu. Mungu atusaidie tuendelee kumcha ili Mungu aendelee kutuipa neema ya amani nchi yetu ya Tanzania. Na zaidi ya yote tuiombee nchi yetu wa Tanzania wote bila kujali madhehebu, bila kujali namna ya mtu au muonekano wa mtu. Tunachotakiwa tupate amani, lakini amani hiyo tutaomba wote kwa pamoja, kila mmoja kwa imani yake. Mungu atupe amani, tuishi kwa amani. Hata katika uchaguzi mwakani tuna uchaguzi wa rais na viongozi kwa ujumla. Mungu atusaidie wote, tutulie mbele za Mungu ili Mungu mwenyewe asimame, tuwe na uchaguzi wa amani.